Kwa majina naitwa Aminaeli Edward. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii kwa sababu ameniokoa na roho za paka. Nimekuwa nikisumbuliwa muda mrefu na roho za paka kwa sababu paka wamekuwa wakisumbua, wanalia kuanzia ile saa 11 mpaka saa 12.
Nyumbani kwako?
Ndio, nyumbani. Lakini katika kama tuseme ni wiki kadhaa zilizopita, ilikuwa kama sio tarehe 18 19 ya mwezi uliopita. Nilikuwa nimelala usiku, nilipambana sana na paka. Lakini yule paka namshukuru Mungu niliweza kumshinda, niliitia jina la Yesu na yule paka hatimaye niliweza kumshinda na akatoweka. Kwa hiyo sasa juzi wakati askofu anaombea roho za paka pale, namshukuru Mungu kwa kweli nilifunguliwa. Ninasema asante sana Mungu kwa kunifungua. Nashukuru Baba Askofu kwa kutufungua watoto wako.
Pe Yesu makofi. Kwa hiyo hizo ni roho za kichawi zilizotumia nini jamani? Paka.
Paka.
Kwa hiyo kwa sababu tunashindana katika roho, wao wakatumia paka kama sehemu ya kuja kudhihirisha katika mwili. Na nikakwambia wananena juu ya watu kukosa amani, faraka, kuharibu baraka za watu. Lakini wanaona linyau tu linalia. Lakini sio kila nyau anayelia ni wa kichawi. Lakini yule Mungu alimfunua kwa ajili ya kusudi la wana wa Mungu waliokaliwa anga na zile roho za kichawi zinavyodhihirika. Na ndio maana tulipoomba uliona nguvu kubwa ilivyotokea. Na jana tumeomba kila mji ambao nyau wamezunguka na wewe ambao alikuwa hajazunguka, tumeomba ulinzi wa malaika wako juu ya anga lako.
Amen.
Ndio, asante. Una jambo?